Bwana, kwa kipindi kirefu sana tumeshindwa kumsikia mwanasheria wa Feisal. Nakumbuka shauri lao liweza kutamkwa hapo juzi au kusomwa hapo juzi na kutoa majibu ya TFF kwamba litasomwa Mei 4. Ina maana tena ni mwezi mwingine limepelekwa mbele ilo shauri. Hivyo mwanasheria wa Feisal ameweza kufunguka leo kwa kupitia kipindi cha Sport Extra kinachoendeshwa kwa kupitia chaneli ya Clouds FM. Bwana, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi ambapo tunapoposti. Bwana, nisikuchoshe mahana sasa hivi tunajiandaa kulala kwa ajili ya kuamka kwa ajili ya daku. Bwana Jasmine Razak kupitia kipindi cha Sport Extra kinachoendeshwa na Clouds FM ameweza kuzungumza masuala manne kama sio matatu hivi. Swala la kwanza amesema yeye alikuwa asimamii kesi mara ya kwanza, lakini kuna mchezaji wa Taifa Stars aliweza kumshauri aweze kumfata, hivyo akaweza kumfata Jasmine Razak kusimamia kesi hiyo. Nakumbuka mara kwanza alivyoenda alienda na Fatuma Karume, lakini mara ya pili akamfuata Jasmine Razak. Hivyo Jasmine Razak ndo anasimamia shauri la Feisal Salum kwa sasa. Lakini hivyo mwanasheria akaendelea kuzungumza kwamba kuhusu barua ile, barua alipeleka yeye mwenyewe alikuwa bado hajashirikishwa, alikuwa bado hajamaliza makubaliano yake kuisimamia ile kesi ya Feisal Salum. Lakini pia ameweza kuwaonya wachezaji kwamba watu wanaogopa sana wasimamizi wao, maajenti, mawakala wa wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanawalipa mawakala, sio mawakala wanawalipa wachezaji. Ndio maana wanashindwa kufuata utaratibu na sheria, ndio maana mpaka leo wanakuwa ni dominant. Hivyo aliweza kuzungumza mwanasheria huyo wa Feisal Salum, sio mwingine ni Jasmine Razak. Lakini Jasmine Razak hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza masuala mazito kabisa kuhusu Feisal Salum, swala ambalo alizungumzia kwamba yeye ndio alomwambia aende akatubu kule Maka ili mradi haya mambo yote yapite. Kumbe aliweza kumshauri kwenda kule Maka ni sio mwingine ni mwanasheria huyu Jasmine Razak mwenye imani yake kweli kweli, nadhani jina lenyewe linajieleza. Lakini ukiacha hivyo, Jasmine Razak mwenyewe anakwambia walivyoenda kwenye shauri ile la mwisho, Feisal Salum alikuwa hayuko sawa kiakili, yani hayuko sawa kabisa, kama amechanganyikiwa. Hivyo mwanasheria huyo ameweza kukiri kwamba mteja wake huyo alikuwa hayuko sawa kiakili kwa sasa. Na kuhusu Yanga Africa, na wanakuambia Yanga Africa ni hawana makosa, ni TFF wenyewe wanaweza kulichelewesha ili hapa swala. Bwana Jasmine Razak ameweza kutufafanulia kabisa. Watu wengi walifikiri Yanga Africa ndio wana makosa, wanachelewesha ili shauri, wanaweka mizozo wapi na wapi, lakini hili shauri linachelewesha na shirikisho letu la mpira la Tanzania, sio lingine ni TFF. Nakumbuka kuna mchezo mzito kabisa hapo unapoelekea hapo mbele wa Simba na Yanga, ndio maana ili swala linachukua muda kweli kweli. Hivyo Jasmine Razak ameweza kuzungumza kwa kupitia vyombo vya habari, lakini kabla ya hivyo kaka wa Feisal pia aliweza kuzungumza kwamba mdogo wake hayupo sawa kiakili. Nitakuachia kivideo kidogo ili mradi uweze kuona kaka wa Feisal akiwa anafunguka mazito kabisa kwa uchungu, huku akiwa anadai kabisa kwamba haki yake nahisi watapeleka mbele. Lakini leo mwanasheria Jasmine Razak ameweza kuweka hili swala mbele kabisa, hawezi kwenda kasi kwa sababu hili swala lipo ndani ya taasisi husika au shirikisho la mpira la ndani ya nchi. Kwa hiyo hili swala haliwezi likafika kasi moja kwa moja. Kwa hiyo lazima Watanzania tuweze kuelewa hili swala haliwezi likaenda mbali kwa moja kwa moja. Hivyo tutegemee TFF kumaliza hii hapa kesi. Je, hili swala litaisha vipi? Acha comment yako hapo kuona mchezaji huyu hatima yake itakuwaje, au mnaoshauri vipi TFF. Lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyokuwa katika maandishi mekundu ili uwe wa kwanza kupata updating za habari zetu. Bwana, hii ni One Touch TV.
Sio chimbo lako moja tu ambalo unaweza kupata habari za michezo na burudani.
Kama anasuasua afu sio kama anashindwa. Wanaopeleka na kulificha hili jambo ni TFF kwa sababu wao ndio wana mamlaka. Mwanasheria wetu kaenda pale, ameenda amehoji na ameonyesha evidence zake. Sasa wao ndio kutoa tamko bana, hii kesi sisi tumeamua jambo hili. Tujue kama wao wameamua kwamba huyu bana abaki Yanga, tujue na sisi tujue tunachukua hatua gani. Lakini wao wanaficha, wanaipeleka mbele, kila siku wana postponing tu, kila siku wana postponing, hatujui kwamba lini itakuwa kwamba muafaka wa hii kesi. Kwa hiyo sasa unakuta hata mwanasheria kwamba akiweka vile vigezo vyake, wao wana vinini, wana vicancel. Kwa hiyo sisi tunachotaka sisi kwamba tujue kwamba hii kesi mwisho wake ni upi, mustakabali wake ni upi, ili tujue kwamba tunaenda kwenye nini, kwenye vyombo vya juu, au kijana wamvunjie mkataba, alipe ile faini ya pesa yake ambayo unapaswa kulipa, awe huru, au wakae mezani kwamba wamalizane vipi. Lakini kwamba hiyo habari kwamba wao yule arudi, au habari kwamba wao hawatorudi, wao watakuja tena kuja katika malalamisho ya kesi, wao sasa watupe mwafaka wa mwisho ili tupate kuelewa kesi inaendaje.
Moja kati ya swali ambalo watu wengi jana tulimuuliza mwanasheria na akashindwa kujibu kwamba kuhusu swala la ombi la barua. Umeona kuna barua ambayo alipeleka la ombi la kuvunja mkataba, lakini pia kuna ile la mwanasheria kwamba mchezaji huyu awe huru. Kwa hiyo TFF hapo walishindwa kuamua katika masuala haya mawili. Jana mlienda kufuatilia swala lipi zaidi kule TFF?
Sisi swala tulienda kulifuatilia jana sana sana ni kijana wetu tukuvunja mkataba, kwa sababu ombi la kuja tena kuja kufanya extension nini, extension ya nini ya mkataba, hilo jambo hatulitaki tena. Umeona, sisi tunachotaka tu kwamba yeye ameshataka kufanyaje, kuvunja mkataba wake, kama ameresign mwenyewe, tujue tu kwamba jambo hili kijana wetu anataka kuresign, atafute changamoto nyingine. Lakini jambo kwamba wao wala kusema kwamba airudi tena achezee timu ile, yeye kwake kibinafsi hataki. That's why ndo maana unakuta kwenye kesi analingangania hilo. Ingekuwa kwamba hilo jambo hilo analitaka yeye kurudi kwenye hiyo klabu ya Yanga, ingekuwa ni zamani tu angerudi na ikafahamika. Lakini kwa upande mmoja, namna moja au nyingine, kwamba kijana yeye anachohitaji kwamba mwafaka uwepo, kwamba wao wamwachilie kiroho safi, atafute kinini changamoto nyingine.
Lakini jana Feisal Salum, jana wanasheria amenuna, wasimamizi wote wamenuna, lakini yeye jana ameonekana anacheka tu, anafurahi. Iko vipi? Mbona amechizika au vipi?
Yule kama kawaida kijana wetu huwa haiba yake ni kutabasamu. Unapomkera, unapomfanyaje, yeye kawaida ni kutabasamu. Si mtu wa kununa nuna kwa muona kama muda wote. Yaani wewe unaweza kusema kitu cha serious ukawa analeta masiara na tabasamu.
Watu wametia mashaka.
Hakuna mashaka yoyote, hajachizika wala hajafanyaje, kwa sababu chizi asingeenda kasikilizwa pale TFF. Chizi wangemkataa pale kuingia ndani TFF kwenda kuhojiwa ile nini. Lakini yule ni mtu ambaye mwenye akili zake timamu, that's why ameenda pale na kutoka yeye kutabasamu. Kuna mtu mwingine anaweza akakwazika akatabasamu kutokana na yale majibu aliyopewa mule ndani ya nini katika ile nini shirikisho la mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo sasa sie tunachokihitaji kwamba suluhisho tulitoke. Kijana yeye kutabasamu kucheka hilo ni kawaida, na wanaweza kawa anatabasamu anacheka kwa kukwazika. Ushanifahamu? Kwa hiyo yeye anaweza kawa amekwazika na amekasirishwa na hiyo jambo, lakini yeye anatabasamu, afanyeje? Kwa hiyo yeye anasubiri tu mustakabali uwe vipi ili yeye ajue hatima yake.
Mama ameingia kwenye gari haraka haraka.
Ya apendi yeye mama huwa apendi nini? Apendi mambo ya nini? Ya mahojiano, sije watu wakamkosea adabu kama mara kwanza alivyomkosea adabu. Kwa wanachokitaka yeye kwamba alichotoka pale yeye akaingia zake tu ndani moja kwa moja, hakutaka mambo mengi.
Lakini CEO wa Yanga alikuwa amesema jana kwamba hii kesi mwenyewe anatamani iishe. Umeona, haitaki iendelee hata kidogo. Kwa hiyo inaonekana makosa hayapo kwa Yanga African, labda ni uongozi wa shirikisho letu la mpira ambao ndio linachelewesha shauri la Feisal.
Kesi kutaka kuisha kuna mambo mawili. Kuna jambo moja kama hilo nilisema, na kuna jambo jingine wao pia wanaona kwamba kwa upande mmoja na mwingine pia wao pia na makosa. Kwa sababu mtu mlikuwa naye na mtu maslahi alitaka nini apandishe maslahi. Kipindi uko kwenu amkufanya hilo jambo. Sasa anachukua hatua za kuondoka, mnakuja mnamwambia amumpandishe maslahi. Kivipi kwamba alikuwepo huyu alitaka maslahi mumpandishie, lakini hamkumpandishia maslahi. Kwa hiyo ndo maana yeye anataka kesi ishe, either kipande Kipande mbili, kwamba kurekebishiwa maslahi au hiyo kesi ishe kwa namna moja kama ilivyo ulivyosema kwamba kesi jinsi inavyoenda. Kwa hiyo sasa mimi kwa tamko lake yeye alivyosema, hiyo wao ni shauri yao wao. Sisi tunachojua kwamba kesi, sisi tunasikiza shirikisho la Tanzania kwamba inasemaje, the way atakavyotujibu hiyo Mei si siku nyingi, kwa sababu kesho kutwa tu mwezi unapinduka, tunakuja kwenye hiyo Mei 4. Tunatasikiliza hiyo Mei 4 nao atasemaje. Kama akileta tena propaganda hiyo, hatua zitakazochukuliwa sisi tutajua tunafanyaje.
Hii ukiangalia kwa hili hapa swala, msemaji wa zamani wa Yanga Africa ambaye amefungiwa Haji Manara ameweza kumshauri kijana kwamba atulie tu aweze kubaki Yanga African. Kwa kauli hii kwa msemaji huyo iko vipi kwako? Mnaona ni kauli sahihi kwamba abaki Yanga au muendelee misimamo yenu, muendeleze misimamo yenu?
Kwake yeye kauli inaweza ikawa sahihi, lakini kwetu sisi abaki kwa minhaji gani? Kwa sababu yeye ili kubaki ilikuwa mngemboreshea nini maslahi. Kama alikuwa mnataka kuabaki, wangemboreshea maslahi yake akawa makubwa, ushanifahamu? Kwa hiyo yeye pale angebaki. Lakini kwamba mnataka abaki sawa, nyinyi mshamharibu kisaikolojia, alafu mnataka abaki kivipi? Nyinyi mngemboreshea mkataba mzuri, mngempa pesa nzuri, so tena milioni 14 mlipe pesa kama professional player, ni mchezaji mzuri, ushanifahamu? Kwa hiyo wao wasimchukulie kwamba wao wanataka abaki kwa hiyo pesa wao wanaotaka wao, wangemboreshea mkataba. Kama kweli wangeongea naye kweli kikweli kweli kwamba kijana abaki kweli, wangemboreshea ile mkataba na pesa wakamwekea nzuri. Lakini kwa sasa hivi kijana na kuona kwamba this is end and this is over, yeye anataka kwenda kwenye changamoto nyingine. Why kwa Feisal mnamkataza? Kuna kitu gani hapo? There is something behind. Kwa hiyo nyinyi mnamkataza yule mtu kwamba mmeona kuna kitu, kwa sababu si wachezaji mmoja kuwa hapo Yanga. Bernard Morrison alishai kuondoka, kwa nini hamkumzuia? Wachezaji si mmoja tu. Emmanuel Okwi alitoka Simba kaenda Yanga na akarudi tena Simba. Niyonzima alitoka Yanga kaenda Simba na akarudi. Kwa nini wale mkuwekea vikwazo? Why Feisal mnamwekea vikwazo? Kwa hiyo msimwekee kikwazo, kwa maana jambo mchezaji kuondoka, mruhusini aondoke, mumalizane naye tu kiroho safi. Lakini nyinyi mnataka arudi, why arudi alafu kwenye mkataba mtaka kumboreshea kwenye nini maslahi yake? Kwa hilo jambo sisi hatuliafiki.
Engineer Hersi jana, rais wa Yanga, muona akimtaka bwana, akamwambia Feisal wewe rudi, hii kesi itaenda itaenda itaenda, lakini mwisho wake utakuwa ni mgumu sana, watashindwa kufanya maamuzi ya mwisho. Na kumbuka hajaweza kuichezea ile pale klabu kwa muda sasa hivi, na kumbuka kuna faini zake mpaka mkataba utavoisha hujaitumikia, kuna faini kubwa zaidi, na hiyo timu ambayo itaenda italipa mara mbili yake, lakini wewe pia kama mchezaji utabidi ulipe. Hii iko vipi? Si bora hamalizie tu hii miezi iliyoisha ili kufikia hiyo hapo Mei, maana mkataba wake nao unaishia Mei wa mwaka unaokuja.
Kwa hapo kimantiki inaonyesha kwamba wao wanalichelewesha hili jambo ili baadaye waje kumpiga faini, si ndio? Kwa sababu ili msifike huko kwenye faini, kwa nini msifanye decision? Umeona? Decision mngeifanya kwamba huyu kijana nini ametaka kuvunja mkataba. Kaeni naye mezani, mpigeni hiyo faini mnayotaka nyinyi. Sikataka kuvunja mkataba, tajeni hiyo pesa mnayotaka. Lakini msisubiri hiyo muda umefika kwamba yeye analipwa mshahara, nini mkataba wake umeisha, ndipo mumpige nini hiyo faini yenu mnayotaka nyinyi. Hiyo itakuwa not fair. Kwa hiyo sasa wao kama wanataka kweli kumsaidia yule kijana na wanania kumsaidia kwamba waachane kiroho safi, wao tu wakae chini bana, he Feisal unataka kuvunja mkataba, sisi tunataka kiasi fulani hivi na hivi na hivi, basi watu wamelezane, kesi ishe. Lakini kwa minhaji yao wanaoongea kwamba huo engineer kwamba kitakachofikia hatua ni kwamba kitakuwa ni hatua nzito. Sisi tunataka huko ifike ili tujue kwamba hiyo hatua nzito inakuwaje, kuliko kufanya hivi inakuwa kama unyanyasaji fulani. Kwa sababu mchezaji vipi, why mchezaji mnamzuia asiondoke? Kuna kitu gani? Au mna maslahi gani na huyu mchezaji?
Mchezaji mzuri.
Sawa, ni mchezaji mzuri, kwa nini kama mnamuona mchezaji mzuri hamkumboreshea maslahi yake? Mchezaji mzuri lakini maslahi hamtaki kumboreshea, hiyo kweli ni nzuri hiyo?
Yanga walioshakubali kukaa mezani, lakini Feisal hataki kukaa mezani.
Hataki kukaa mezani kwa sababu mnaweza ikawa mmekubali, Lakini mmekubali kwa kiwango chenu mnachotaka nyinyi. Hamjakubali kwa kiwango cha Feisal anachotaka. Je, kama Feisal anataka kulipwa milioni 22 kwa mwezi, nyinyi mmeweka milioni 10 au 11, hapo itakuwa ni ile ile kazi, ni kuchota maji kwenye tenga alafu kumwagika, kufika tenga tupu. Kwa hiyo yani hapo kinachotakiwa ni kwamba sawa, tumekubali kwamba huyu kijana afanyaje, arudi. Sasa msikilizeni naye kijana ofa yake ikoje. Lakini sio mtaje nyinyi hela mnayotaka nyinyi afu mnasema kwamba mnakubali kwamba kijana arudi. Hiyo itakuwa si fair. Fair ni hivi kwamba bana sawa, fair tumejua kwamba kosa ni hili kwamba kijana tunataka mkataba kuboreshwa. Sawa, sisi mezani tunakupa ofa ngapi unataka? Labda milioni 22 kwa mwezi utalipwa, sawa. Tumekubali hiyo nini. Kiroho safi, kwa sababu yeye anachotaka ni pesa. Umeona? Afanya ile acheza mpira kwa ajili ya maslahi. Kwa hiyo acheze mpira tu kwa kutumia nguvu, baadaye end of the day waje kumsema kwamba alicheza Yanga alafu leo ana kitu. Hiyo mipira hiyo imeisha. Na hakuna mchezaji mwenye nini, mwenye mapenzi na timu. Mchezaji anafanya kazi tu kwenye timu. Wenye mapenzi ya timu ni zamani huko enzi za 1985 au amecheza kimtu alipo sijui shilingi 1500 acheza kimapenzi ya timu. Lakini si sasa, mpira sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo ingekuwa si biashara, wachezaji wakubwa kina Lionel Messi, kina Ronaldo wangekuwa Man U mpaka leo, wangekuwa Barcelona. Lakini ni timu zimewalea, lakini leo end of the day wako matimu mengine wanacheza kwa ajili ya maslahi. Leo wako Arabuni, Ronaldo anacheza kwa ajili ya maslahi. Ushanifahamu? Kwa hiyo nini, mpira sasa hivi ni maslahi. Mwacheni kijana aondoke aende akatafute nini changamoto nyingine, somo mkazie tu mfanyaje. Hiyo sio jambo zuri.
Neno moja kwa uongozi wa Yanga na rais wake.
Neno langu tu ni kwamba nyinyi kaeni tathmini, mkae mjitafakari, njooni mezani bana, kijana tuvunje mkataba, tunataka milioni 500, mpewe milioni yenu 500, mwachane na kijana, angalie changamoto nyingine. Lakini sio kuzuia haki zake ili kwa sababu nyinyi mnataka baadaye mje kupiga faini kubwa au mnamtaka huyu mchezaji. Kama mnataka mchezaji huyu sawa, hebu njooni na nyinyi sasa muje sasa, sawa tunataka mchezaji, sio muongee nyinyi, mtufate sisi bana, tunataka mchezaji. Haya bana, tunakusikiliza, ofa gani tukupe ili uendelee kucheza hapa Yanga? Sisi tutasikilizeni, kama ofa itatufaa ataendelea kucheza kwa sababu yeye anatafuta pesa. Mkimwekea pesa nzuri atarudi Yanga atacheza.
Neno moja kwa mechi ya dabi ambayo inaelekea, unawatakia nini Yanga na Simba?
Mechi ya dabi tu hiyo kwamba najua mechi itakuwa ni ngumu, na huwa mechi za Simba na Yanga zina unini wake. Kwa hiyo hizo mechi hazitabiriki. Kwa hiyo kama Yanga atapigwa tu freshi, kama Simba atadraw atapigwa tu freshi. Kwa hiyo mimi ninachoshauri tu kwamba mechi hiyo itakayochezwa tarehe 16 iwe tu mechi ngumu na iwe tu mechi ya tahadhari. Yeyote atakayekae vibaya tu atapigwa tu. Kwa hiyo akijiangalia mtu kakaa vibaya atapigwa. Kwa mtu aliyekuwa na madhaifu akikosa atapigwa tu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itabiriki. Mechi za Simba na Yanga zitabiriki. Unaweza kupanga matokeo Yanga atashinda kala tatu. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.